Ni Kakwale TV.
Kwa Bwana Onyango Angelo Sokoni, na mimi ni mkazi wa hapa Tamasenga, kata ya Pito. Nipende kushukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sumbawanga mjini kwa maongezi ambayo umeweza kuongea pointi zote, na napenda kuongelea jambo moja, maana umesema ushauri. Nilikuwa na swali lakini nimeligeuza kuwa ushauri, hasa kuhusu maji kwa hapa Tamasenga. Swala la maji limekuwa ni wimbo ambao umekuwa ukiimbwa mara kwa mara hapa Tamasenga, na kijiji cha Tamasenga ni kijiji kikubwa katika vijiji vilivyopo hapa kata ya Pito. Kijiji hiki wanawake kwa kina baba tunasumbuka maji sana. Sasa nipo na mke wangu anaamka saa 10 anasema nataka nikatafute maji. Nikaanza kufikiria. Baada ya kufikiria nikasema hapana, ngoja nifanye utafiti yakinifu kwa ajili ya maji. Kwa nini Tamasenga haina maji? Mheshimiwa, nilianza kwa mguu kwenda Malagano. Nilitembea kwa mguu kufika Malagano nikakuta tatizo la maji pale, mbona hamna? Siku hiyo hiyo nikapanda kwenda Pito kwa mguu, nikapita ile ya Ng'ongo, ile ya mlimani kule. Nilivyofika pale Pito nikakuta tatizo la maji hamna. Nikasema kwa hapa ngoja niende tena kule chuo. Nikaenda kwa mguu siku hiyo hiyo, niliwahi sana kufika pale, tatizo la maji hawana. Sasa nikaanza kufikiria, kwa nini Tamasenga hatuna maji? Wanawake wanasumbuka maji, kwa nini? Nikabaki napiga hesabu njiani wakati narudi, nikasema ngoja nipitie wapi? Kwenye tenki. Nikaanzisha safari kufika kwenye tenki, nikakuta mheshimiwa, tatizo liko kwenye tenki. Na mkandarasi aliyekuwa amejenga ile tenki alijua tu fika ya kwamba Tamasenga hawana maji. Kwa nini? Labda nitolee mfano, na siwezi kutolea mfano huu kwa sababu ya heshima yako na nchi yangu. Na nitolee tu mheshimiwa, nitolee mfano tu hapa, labda mtu anishikie hapa. Lile tenki mheshimiwa, nitolee mfano, linafika hapa. Hapa maji yamejaa, yamefika hapa. Alafu mtambo unaoleta maji Tamasenga, nilivyogundua, unaanzia hapa. Yaani wamechomeka bomba hapa, alafu ndio linaleta maji wapi? Tamasenga. Sasa kwa hiyo maji wanapokuwa wameenda kuchukua maji kule, yanaishia njiani mheshimiwa. Yaani yanaishia njiani, yakifika kwenye vituo, yaani kituo kitakachokuwa kimebahatika ni ndoo 5. Yameisha. Kwa sababu msukumo wa maji unapokuwa umetoka hapa kuja kufika hapa, maji yameisha, yani yamefika hapa, yameshafika hapa.
Ngoja CCM oye. Kaa hapo hapo kwamba tenki lilivyojengwa lile bomba la kutolea maji kuja huku limewekwa katikati. Kwa kuwezekana kuna maji yanafika yapo, lakini kule juu kwenye bomba maji yamekwisha. Kwa cha msingi hapo ni kuambia mafundi wachukue ile bomba waliweke chini kabisa ya tenki ili maji yawe yanatoka. Ndio nilichokuelewa.
Ndiyo mheshimiwa, na hapo namalizia tu mheshimiwa kwamba nilipoangalia ile ya kutoa maji ya kupeleka Pito, wenyewe wameweka kwa chini.
Iko chini,
Alafu ukiangalia kule, yani kule college, kule chuo cha walimu, unaona wamechukulia chini. Kwa hiyo Tamasenga sisi tuko juu, kwa maji yakiisha yanakuwa yameisha jumla.
iko juu.
Yanakuwa yameisha jumla. Kwa mheshimiwa, nimechukua bango hili.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.